Musa alikuwa ni kati ya wasomi, ndiye ameandika kitabu cha Mwanzo, ndiye ameandika vile vitabu vitano vya kwanza. Katika wasomi wa zama hizo ambaye alisomeshwa akasomeka ni Musa. Yule jamaa hata hapa kwenye ubongo wake alikuwa smart, na alikuwa anaandaliwa kuwa mtoto katika utawala wa Farao, mtoto wa kifalme ambaye anakwenda kutawala. Si kwamba alikuwa anasomeshwa ili akawe tu mtu wa kawaida, anaandaliwa kutawala, anaandaliwa kijeshi, na alikuwa na uwezo mkubwa wa kifikra na alifanikiwa darasani vizuri kabisa. Na huyu bwana sio darasani tu, hata katika maisha ya kawaida alifanikiwa. Kwa taarifa yako, kuna watu wana A darasani lakini wana F kwenye maisha. Nipungie mkono kama unaanza kunielewa. Mgogoro sio A, hizo A hazichemshi ukanywa supu. Unaweza ukapiga A plus, A, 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 GPA nzuri. Mimi sina shida na GPA yako. Njoo piga application kwenye maisha hapa. Unaweza ukajikuta una A darasani, una F kwenye maisha. Musa yeye alikuwa ni zote. Darasani alikuwa vizuri na kwingine alikuwa yuko safi kabisa. Ndio maana unamkuta anaandika, hakufundishwa kwingine kuandika, alifundishiwa Misri. Nisikilize hapo. Kuna vitu vilinijia akilini nikajiuliza maswali yafuatayo. Kwa nini Mungu alimtoa Ibrahim atoke nchi ya kwake mwenyewe? Anamwambia nitakupeleka katika nchi nitakayokuelekeza ili nikufundishe. Mgogoro ulikuwa ni huu. Zamani za Ibrahim, shule ambayo ilikuwa inafundishwa, ambayo ndio ilifundishwa mpaka Misri na Musa akaipata, ilikuwa ni shule ya watu wanaitwa Wasumeria. Nimesemaje? Hapo tuko sawa. Wasumeria walikuwa ni majamaa yenye akili mpaka baadhi ya watu walihisi kwamba baba zao walishuka kutoka mbinguni, sio wa kawaida kwa akili waliokuwa nayo. Wasumeria hii siku hizi tunatumia hivi tukinywa juisi kuna vile vifyonzeo. Tunavifahamu vile vifyonzeo eh? Vilishaanza na Wasumeria miaka mingi ya BC, kabla Musa hajazaliwa, Yesu hajazaliwa, zamani kabisa wa jamaa walikuwa na vifyonzeo, walikuwa wanafyonzea pombe. Mnaongea mambo ya air condition eti AC. Wale majamaa walikuwa wanatumia AC kama hizi za kwetu sasa hivi. Wao walikuwa wanajenga nyumba katika mfumo ambao wakati wa joto ile nyumba inakuletea baridi na wakati wa baridi inakuletea joto. Umewazidi elimu hao watu. Ile mijamaa mpaka hivi tunavyoongea, watu wakichimba mambo ya kale wamekuta chombo fulani ambacho unajua, nyinyi ambao mnaangalia mitandao na kutafuta elimu, kuna kundi la watu wachache wanaotawala nini kisemwe nini kisisemwe, wapo. Kwa hiyo wanaamua nini leo jamii iambiwe nini isiambiwe. Kuna kadubwasho amekagundua hivi karibuni, nadhani nasema hivi karibuni, lakini ni mwaka wa 2007 katika nchi ya Wasumeri ambao ndio Iraki hiyo, Mesopotamia yote hiyo, kana umbo sawa na ndege tunayoitumia sisi. Sina maana ndege mnyama, na maana ndege anayeruka wa kubeba abiria. Kwa hiyo jamaa wamehitimisha, wanasema hivi, tunahisi ya kwamba ujuzi wa ndege ulikuwepo muda mrefu kabla ya hii kizazi hiki. Mna habari yule mzee aliyegundua gorofa kubwa alitoa elimu kwa Wasumeria? Hamumkumbuki huyo mzee, ngoja niwakumbushe. Mnakumbuka kuna ndume moja ilijenga gorofa mpaka Mungu akafunga safari? Hivi mnanielewa vizuri? Lakini kuna ndume moja inaitwa Nimrod, iliongoza timu wakatengeneza gorofa mpaka Mungu akaambiwa na malaika kadhaa, kuna ndume zinapanda hapo. Mungu akachukulia rais. Malaika mwingine akaja akamwambia, nikwambie kitu wewe, tayari hawa jamaa wanakaribia. Na Mungu asingelifanya maamuzi ya haraka, huenda angekuta ndume zinaezeka chini ya miguu yake. Ni hizo ndume hizo. Nimeangalia elimu zao, hata sasa hivi nilikuwa naangalia tu hapo. Ni majitu ambayo yakikwambia anajua sayansi, anajua sayansi. Nyie mnaosoma roho ya unabii vizuri, kuna kitabu ambacho vimeunganishwa kinaitwa Spirit of Prophecy.
Wameunganisha kwenye sehemu moja. Nenda kaangalie sababu za gharika kuja, kaangalie pale vizuri. Ameelezea mojawapo ilikuwa ni hii, ni kitu kinaitwa amalgamation. Ni kitu gani hiki? Anasema ni muunganiko wa viumbe ambavyo vilitengenezwa na elimu ya hawa jamaa ambayo Mungu hakuumba design hiyo. Inaaminika mnyama anaitwa dinosaur hakuwa zao la kimungu, ilikuwa ni zao la hawa jamaa. Hawa jamaa walikuwa na uwezo wa kuchukua mbegu ya kibinadamu wakaunganisha na mbegu ya mnyama wakatoa kiumbe, ambapo sayansi ya leo inakwambia haiwezekani. Hawa majamaa wanakwambia tunaweza. Mpaka Mungu akasema inabidi nifute hawa jamaa, niwafute duniani, nifute na uzao wao, nifute na wanyama wao, ili nianze upya. Walitoka Sumeria. Sasa ndio elimu ambayo Musa alilelewa hiyo. Walikuwa wana elimu gani? Nisikie kidogo. Wanasema hapo zamani za kale sana. Ukishasikia mtu anakuambia hapo zamani za kale, kaa vizuri maana unapangwa hapo. Kuna kitu unafichwa hapo. Sikia nikusomee hii usikie. Wanasema miaka mingi iliyopita, hapo mwanzo alikuweko Mungu mmoja tu wa kike anaitwa Namu. Ni Wasumeria hao. Wanasema miaka mingi baadaye huyu Mungu akaamua kutengeneza miungu wengine, akamtengeneza Mungu anaitwa Anki. Akaendelea kutengeneza Mungu mwingine tena ambaye Anki anasema yeye ndiye Mungu ambaye alitengeneza Mungu wa tatu anaitwa Enlil, ambaye ndiye Mungu wa anga. Wanaendelea kupanga miungu yao. Kwa ikapangwa miungu ikatosha kabisa, wakana miungu mingi mno. Na baadaye wanasema hii miungu ikaanza kupigana. Lakini ukifuatilia wa jamaa, kila mungu aliumba cha kwake. Kuna mungu aliumba anga, kuna mungu mwingine aliumba maji, kuna mungu mwingine akaumba watu. Yaani kuna vichekesho ukivisoma mpaka unashangaa. Eti kuna mungu mwingine akakabwa na wenzake. Alipokabwa na wenzake wakamzidi wakamuua. Walipomuua wakaamua kumsagasaga, wakatengeneza tope. Wanasema baada ya hilo tope ndio uzazi wa sisi, eti sisi hapa sisi ndio tukatengenezwa kutokana na huyo Mungu mwingine. Yaani wana vistori vya ajabu, nasikia kuna miungu wanakimbizana hewani. Wanaamini gharika ilikuwa ni Mungu mmoja alikasirika akatema maji. Sasa inabidi Mungu halisi aje ajitambulishe ili afute hiki kitu ambacho kimejaa kwenye akili za watu. Hata hivi ninavyoongea na wewe hapa unavyonitazama, kuna kundi la watu wanaamini uwepo wa hii miungu na wanaamini na wanaiabudu kabisa. Hao wazungu msiwaone tu hivi mkafikiri kwamba wameelimika sana. Wana ibada za ajabu kabisa, za ajabu kabisa. Huu mwezi tu ambao tunaendelea nao kabisa, wale ambao wananiangalia walioko Amerika, walioko Uingereza, wanajua ya kwamba kuna sherehe kubwa imeendelea hivi karibuni inaitwa Halloween. Na Halloween sherehe ikifanyika, wewe ambao umetoka Afrika ukifika kule utakimbia, maana wanapamba nyumba zao kwa mafuvu ya watu. Hujanielewa? Umewahi kukatiza kwenye nyumba ya mtu, unakuta urembo wake hapo ndani, wewe umeweka maua, mwenzako ni mafuvu na maskeleton. Picha ya fuvu la mtu, na wanajua kuyachora kiasi kwamba kuna saa wanaweka yale mafuvu mpaka yanakuwa na damdamu. Miungu yao hiyo. Unaweza ukasema mchungaji, kwani ina nguvu mpaka leo? Nisikilize vizuri. Kwa wale ambao mnafuatilia kwenye YouTube, hivi karibuni nitaelezea sherehe ya Halloween jinsi ilivyo na ibada zake. Ile miungu ya zamani ambayo inatajwa hapa, ambayo nimesema habari zake, inahitaji kurudi tena ili itawale dunia upya. Nipungie mkono kama umenielewa. Kama hujanielewa sema rudia. Mmeelewa? Ndio mpango unaoendelea sasa hivi katika dunia. Ile miungu inatamani iabudiwe tena. Mtaniuliza mchungaji, hiyo miungu ni miungu gani? Ni shetani katika maumbo mbalimbali. Ikabidi Mungu aje ajitambulishe rasmi. Na Mungu anajitambulishaje? Fungua kitabu cha Isaya 43. Isaya 43 ndugu yangu. 43 fungu la 10 na la 13. Ile microphone yetu iko sawa?
Yeah. Neno la Mungu linasema
Haya. Sikia Kiswahili cha kisasa inasemaje?
mstari wa 10, Mwenyezi Mungu asema hivi, nyinyi wa Israeli Mashahidi wangu,
Ndio. Mwenyezi Mungu asema hivi. Nyinyi wa Israeli ni mashahidi wangu,
niliwachagua muwe watumishi wangu,
niliwachagua mwe watumishi wangu,
mpate kunijua na
mpate kunijua na kufanya nini?
kuniamini,
Stop. Unaweza ukamjua lakini usifanye nini? Usimwamini. Endelea kidogo sasa.
kwamba mimi peke yangu Mungu,
Yaani Mungu anasema mimi niko peke yangu, hakuna mwingine. Endelea.
kabla yangu hajapata kuwapo Mungu mwingine,
Hao miungu ambao wanajitangaza tangaza kwamba waliwahi kuwa miungu ni waongo. Hakuwahi kuwa Mungu mwingine isipokuwa mimi, ndiyo.
wala hata kuwapo Mungu mwingine.
Na msidanganyike, baada yangu hawezi kuweko Mungu mwingine yoyote.
Mstari wa 11, mimi peke yangu ndimi Mwenyezi Mungu,
11. Mimi peke yangu ndimi Mwenyezi Mungu,
hakuna mkombozi mwingine ila mimi.
hakuna mkombozi mwingine ila mimi. Endelea ndugu yangu. 13.
13, neno la Mungu linasema mimi ni Mungu na nitakuwa Mungu daima, hakuna awezaye kuiepa nguvu yangu.
Aha. Rudia hiyo.
Neno la Mungu linasema katika kitabu hichi cha Isaya 43 mstari wa 13,
Rudia hiyo ya mwisho hiyo. Isikiliza vizuri hiyo, ehe.
mimi ni Mungu na nitakuwa Mungu daima, hakuna awezaye kuiepa nguvu yangu.
Ehe. Ndio. Mmesikia? Naongea na watu au na binadamu? Hakuna anayeweza kuiepa nguvu yangu. Yaani Mungu anasema hivi, kama kuna mtu anawadanganya kwamba mnaweza kunikimbia, hakuna anaweza kunikimbia. Sasa nisikilize sasa, naomba unitazame, maana huenda sitarudi katika mafungu mengi, nitaelezea hapo ili tuingie uweze kujua na wewe ulikuwa unamwabudu Mungu yupi mpaka sasa hivi hapo. Nisikilize vizuri. Wana Mungu wa maji, wana Mungu wa anga, wana Mungu wa mazao, wana Mungu wa mvua za masika. Si mnafahamu hii sherehe ambayo tunaita Christmas? Eh? Nataka mnijibu vizuri. Si mnaifahamu ile sherehe ya Christmas ambao wanasema kwamba Yesu amezaliwa tarehe ngapi? 20 na ngapi? 25? Hapana. 24 usiku. Kuamkia tarehe 20 ndio wanafanya sherehe. Ile sherehe kiukweli kabisa sio kuzaliwa kwa Yesu. Ilikuwa ni mungu mwingine wa Kibabeli anaitwa Tamuz. Ndiye amezaliwa hiyo tarehe. Sasa nataka uone jinsi hii miungu inavyohitaji kurejea tena duniani ianze kuabudiwa. Kwa sasa hivi huyu mungu Tamuzi anaabudiwa katika sura ya Christmas. Tuko sawa? Nisikilize vizuri kwa sababu nataka akili yako ielewe, baada ya hapa ujue unamwabudu Mungu yupi. Sikiliza. Ukisikiliza habari ya huyu mungu Tamuzi huyu ni vituko tu vya ajabu ajabu, hata alivyozaliwa ni vituko. Kuna mama mmoja anaitwa Semiramis. Huyu mwanamama alikuwa ameolewa na mungu anaitwa Nimrod. Nimefupisha hizi story maana hawa miungu wao wanazaana. Ukisoma hiyo story unasikia mungu huyu Enlili akamuoa sijui mungu anaitwa Namu. Alipomuoa sijui akazaliwa. Yaani wana uzaji wa haraka haraka. Nyingine nilisoma mpaka nikacheka. Wanasema kuna mungu mmoja akaenda kuposa mungu mwingine mke. Yule mungu akamkataa, alipomkataa akaamua kumbaka. Yaani ukisoma usema hivi watu na akili zao zote wanaamini upuzi kama huu. Sasa Tamuzi naye alizaliwaje? Huyu mungu ambaye anaitwa Semiramis aliolewa na mungu anaitwa Nimrod. Nimrod akaenda kuwinda alafu akafa. Mungu anauawa. Mmenielewa vizuri eh? Alivyokufa baadaye huyu mama akabaki mjane. Yeye ndiye alikuwa malkia. Akabaki kuwa mjane. Lakini siku zikaenda huyu mama akapewa mimba na mtu mwingine. Sasa zama hizo, kwa sababu ukiwa mfalme pia ni Mungu, unakuwa na nguvu za ajabu ajabu sana. Yule mtu aliyempa mimba huyu mama inasemekana alikuwa ni bodyguard wake, ikabidi auawe ili kuficha siri. Unanisikia vizuri eh? Mama ni mjamzito, huwezi kuficha mimba. Mimba inaendelea, inaendelea, inaendelea. Akisikia vitunguu vikikaangwa anatapika. Sasa ikabidi aite kikao cha mawaziri. Akamwambia jamani, njoni tukae. Ehe, mama, mbona hali ya hewa imebadilika? Akamwambia jamani, nyie hamuelewi. Ehe, jioni wakati jua linazama huwa mnaliangalia jua? Akasema tunalitazama vizuri. Rangi inakuwaje? Akasema nyekundu. Sasa msikie, Nimrod mungu wenu hajafa, ila alihama akaenda kwa mungu jua. Ile rangi nyekundu mnayoiona ni Nimrod anawaua maadui zenu. Sasa siku moja asubuhi nikadamka kuota jua.
Ile miale ya jua ilivyonipiga tumboni, mimba. Na watu wakaamini, wakasema ni kweli. Ndipo kakazaliwa kakatoto kanaitwa Tamuzi. Katamuzi na kenyewe kana mkakaoa mke anaitwa Ishtari. Sasa Katamuzi na kenyewe kalienda kuwinda huko porini kakauawa. Sasa inasemekana wakati wa mvua za masika, huyu mkewe anaitwa Ishtari analeta mvua ili kukafufua. Kwa hiyo wanakutana huko porini, wanapiga story, mvua za masika zikiisha kanakufa tena, huyu mama anarudi kwenye shughuli zake. Nyinyi ni watu wazima, mmenielewa. Sasa sikiliza. Ukisikia Ishtari ndiyo sherehe inayoitwa Easter, ambayo nyie mmedanganywa mkaambiwa inaitwa Pasaka. Ukiuliza hii Pasaka imetoka wapi, unaambiwa hii Pasaka ni neno la Easter, neno la Kiingereza. Kiswahili chake ni Pasaka. Acheni uongo. Neno Pasaka kwa Kiingereza ni Passover, na kwa Kiebrania ni Paska. Paska. Hivyo hivyo Paska. Ndio ndugu zetu Waswahili waliposikia neno Paska wakashindwa kulitamka, maana sisi ni Waswahili, hatuna, yani lazima kila neno liwe na e a e i o u. Si unaelewa hiyo eh? Ndio maana hata kama ukiambiwa korban, mwisho Mswahili anasema korbani. Waarabu wanasema Hussein, Mbongo akasema Huseni. Sasa sikia, Paska, Wabongo wakasema Pasaka. Mpaka leo tunaitamka Pasaka hivyo hivyo. Hii miungu inajaribu kurudisha ianze kuabudiwa tena upya. Hivi karibuni kuna mwanamuziki mmoja anaitwa Kanye West. Amekubali kumpokea Yesu. Haleluya. Haleluya. Wengi wakamponda, anasema anaigiza tu, sio halisi. Nikasema jamani, tumekuwa na kipimo cha kupima roho za watu siku hizi. Kwamba mtu akija tunamwambia wewe pangeni foleni, panga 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 foleni hapo. Mzee wa kanisa leta kile kipimo chako. Tunasema huyu kiroho chake kiko 3, huyu kiko 4, huyu 7 abatizwe. Hatuna kitu kama hicho. Lakini wanamuziki karibia wote unaowafahamu maarufu duniani, ili waanze kuwa maarufu ni lazima waende kupigia magoti hiyo miungu. Nimesema wengi, sijasema wote. Mungu anapokuja kujitambulisha kama yeye alivyo, cha kwanza akamtoa Ibrahimu, akampeleka mbali ili ajitambulishe. Naomba usikilize hii. Kuna wakati Mungu anakutoa katika mambo uliyoyazoea ili ajitambulishe kwako. Anamwambia Ibrahimu, nahitaji nijitambulishe kwako ujue mimi ni nani. Lakini tufanyeje? Nakutoa kwanza. Unanitoaje? Nakutoa katika miungu hawa ambao mke wako ni tasa na we mwenyewe huwezi kuzalisha, miungu yako imeshindwa kukupa mtoto. Nataka nikutoe ili nikakutengenezee taifa, utajua mimi ni Mungu. Naongea na watu ambao umeenda kwa waganga, umenyweshwa dawa. Na nikwambie tu unitazame, kuna dawa nyingine ukizijua ulizonyweshwa hutakula chakula. Anakuambia hapa tumechemsha hiki na hiki na hiki, unapiga. Hamna chochote. Anamtoa Ibrahimu, anampeleka mahali pabaya kabisa. Ibrahimu anaanza maisha mpaka anakuwa mzee. Nisikilize vizuri, anakutana na Mungu usiku, anamuona kwenye ndoto, wanaongea na yeye, lakini bado hoja ya kumpatia mtoto haijibiwi. Sikiliza rafiki yangu uliyeko hapa, haina maana kwamba eti kwa vile Mungu hajajibu maombi yako kama unavyotaka eti anakuchukia. Hamna. Narudia tena, Ibrahimu anaongea na Mungu, haongei na Mungu? Amebarikiwa hajabarikiwa? Lakini mtoto, sikia, kuna dhana ambayo tumejengewa akilini mwetu sasa, na Mungu atusaidie ianze kuondoka akilini mwetu. Dhana mbaya imejengwa akilini, eti usipojibiwa maombi Mungu ana hasira na wewe. Mtu anakuambia kabisa, pastor, Ni dhambi gani ambayo nimefanya Mungu amegoma kunisamehe mpaka leo? Na mimi nakuuliza, wewe na Mungu mnaanza kujibizana? Umesikia ile fungu anasema nguvu zangu hakuna ambaye anaweza kuziepa. Kama unabisha kamuulize Yona. Akajidai mjanja, akaingia kwenye merikebu. Ndume ikaingia ndani, ikajua Mungu anaongea tu kwa njia ya ndoto na maono. Akasema hapa kilichopo ni nini? Nikikaa na abiria wa kawaida. Mungu anaweza akamuotesha abiria sasa hivi hapa. Akashikwa na usingizi akanipa maonyo. Sitaki maonyo. Mungu anaweza kutumia mtu mwingine akaongea na mimi sasa hivi hapa. Sitaki. Yona, una mpango gani? Naenda kulala na mizigo huko. Kama Mungu anaongea, aongee na mizigo. Maana nimemchoka huko. Ndume ikashuka mpaka chini, ikakutana na vifurushi, vifurushi vya dagaa, vifurushi vya mchele, vifurushi vya nini, vimejaa viko hapo. Akalala, akasema nasubiria hapa. Mungu ambaye huwezi kuepa nguvu zake akaanza kupambana, maana ndiye aliyeumba mbingu na nini na nchi. Sasa itangaza mwanzoni kule, wale wengine wanakuambia kuna ambaye ameumba tu bahari, kuna ambaye ameumba tu sijui nini, anasema zote hizo ni mimi. Akaanza kusema na bahari, akaiambia bahari chafuka sasa, ila tu merikebu usiimeze. Maji yanaingia mpaka ndani, wanachota wanatoa, wanachota wanatoa, wanachukua shehena wanatoa. Kumbe Mungu ambaye huwezi kuepa nguvu yake ameanza kazi. Na nikwambie hata wewe uliyeko hapo, baadhi ya changamoto ulizo nazo huwezi kujua, huenda kuna mahali ulimkimbia Mungu, anaanza kushughulikia ili urudi. Ndume zikakaa zikasema shehena zimeisha, tufanyeje sasa? Tupige kura. Ninyi ni mashahidi, labda kizazi cha leo ndicho ninakihurumia, ambacho hakijajifunza utundu wa zamani. Zamani tukipotea njia tunatema mate kwenye kiganja, si ndio hivyo eh? Ukitema mate unafanya nini? Ikienda huku unasema ngoja niteme tena ya pili nione kama ndio kwenye pa. Sasa ndio huku. Upuzi wa hizo kura za wakati huo, mnatembea mnatembea mnakosea tena, nasema tupige tena kura. Sasa ile wakati ule wa Yona, ndume wanatafuta ndume yenye kiganja kikubwa. Tema mate akapiga pup. Yaani amepiga kabisa, abiria wako hapa. Yaani mate yanahama. Jamani, nani huyu? Yuko wapi? Kumbe anaelekeza kuna. Wakasema sasa tuite majina. Maana sasa wote walioko hapa hakuna ambaye mate anamuendea. Haya, soma. Abiria namba 1, Emmanuel Mkolo. Sema naam mwalimu. Abiria wa pili anatajwa. Taja wote wanaisha. Yona mwana wa Amitai. Hola. Yona mwana wa Amitai. Kimya. Halo, piga tena yale mate. Yuko huko. Shuka mpaka pale chini, wanakuta ndume imekoroma. Huwezi kunielewa mpaka nikupe mfano mzuri. Umewahi kulala kiasi kwamba udenda unatoka na hujui? Yona huyo. Sikia maneno haya. Ya kwanza unamuuliza, una nini wewe usinziae? Utajiuliza kwa nini watumie neno wewe usinziae? Ni kwa sababu ndume imeamshwa kabisa, ikaamka. Wakati anaambiwa twende, jamaa kuangalia nyuma hamna mtu. Ikabidi arudi, akuta imepiga usingizi mara ya pili. Sasa bwana, una nini wewe? Njoo umuombe Mungu wako. Muangalie una vizuri, akaelewa Mungu anashughulika na yeye. Anaulizwa, jina lako ni nani? Swali simple, anajibu mpaka kazi. Anajibu mpaka uraia. Jina lako ni jina gani? Kazi yako ni kazi gani? Ilikuwa ni maswali mawili. Sikia majibu yake. Badala kusema mimi naitwa Yona mwana wa Amitai, anasema mimi ni Mwebrania. Ninamcha Mungu muumba wa mbingu na nini? Na nchi na bahari. Kwa lugha nyingine, kamgogoro mnao kaona kanakoendelea hapa na husika. Nimeepa nguvu zake. Sasa nimegundua yuko mpaka hapa. Mjadala unaanza. Tukutendeje? Jamaa kwa sababu ana mawazo ya kifo kifo tu, anasema mnitupe. Jamaa wakagoma. Wakasema huwezi kutupa. Sema ni hivi, Mkitaka patulie mnitupe. Mungu ana mgogoro na nani? Na mimi, sio nyie, amuhusiki. Biblia inasema hawakumtupa moja kwa moja, walijaribu tena kutupa shehena. Yaani kama vile unatoa na waangalia, tupeni mashehena mmalize. Lakini nina kashehena ninako hapa kwenye moyo wangu, ndiko kanazamisha hii. Kamata. 1, 2. Hivi una habari unaweza ukakinaiwa na maisha mpaka mauti huiogopi tena. Kajamaa kamefumba macho tu. Yaani kana kwamba anasema mnanichelewesha, mnahesabu nini? Rusheni, huyu Mungu na mpango wa kumkwepa, na hivi mnavyonipiga hapa kwenye maji ndio nataka. Hiyo. 2, 3. Pa! Kanashuka kakisubiria kwamba kamemuweza Mungu, maana kanakufa, hakajui Mungu alisema hakuna anaweza kuepa nguvu zangu. Ile kanafungua macho baharini, kanakuta ndume imefungua hivi mdomo. Ni Mungu muumba wa mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, mpaka nyangumi anaimiliki. Anaingia tu kwenye ubongo wa nyangumi, kuna sehemu anapabonyeza ta. Akibonyeza nyangumi inaona kabisa Yona anafaa kumezwa bila kutafunwa. Pu. Na Yona anaingia ndani na Mungu anaamrisha nyangumi hakuna kusaga chakula. Siku zote unasaga vyakula hapa na minyongonyongo yako, leo stop. Yona anajikuta ameka. Sijui, nitamuuliza nikifika mbinguni, hata mimi nina mpango. Katika watu ambao nina mpango kuwauliza nikifika mbinguni, Yona ni mmoja wao. Maswali yangu yafuatayo. Namba 1, ulikaa kwenye ini au kwenye figo? Nataka nielewe. Unajua na ubabe wote wa Yona, ukisoma kile kitabu utaelewa ili fungu nasema mimi ni Mungu, hakuna ambaye anaweza kuepa nguvu yangu. Yona anafikiri mwenyewe kwa maandishi yake, anasema katika tumbo la samaki nalimlilia Bwana. Hujaelewa. Unaona nyangumi amemeza pande la nyoka linakatiza kwenye macho yako hapa hii. Sasa, Mungu Baba, sikia maombi ya woga haya. Mungu wa wote wenye mwili, ukinitoa katika shida hii Baba, nitakutumikia milele. Hata wewe unaomba hayo maombi hayo hayo, Lakini shida ikiisha, we Baba, usije ukaomba kusikia maombi ya watu ambao wamekabwa pabaya. Wanapangilia Kiswahili mchungaji. Mungu uliyewavusha Waisraeli katika bahari ya Shamu, sikio lako si zito Baba hata usisikie. Na Mungu ananukuliwa na mafungu kabisa. Ulisema kupitia kinywa cha nabii Yeremia, niite nami nitakuitika. Nitakuonyesha mambo magumu na mazito. Watu wanajua kuomba, ngoja shida iishe. Wakati wa shida alikuwa anajua kufunga kabisa, anafunga siku 3, siku 4, siku 5, yupo kwenye maombi. Alipopata ajira tu, akisikia mfungo kanisani, asema tuko pamoja, tuko pamoja. Ukimbana pembeni hapo, unakuta ndipo ameshika pande la kitumbua. Mwenzangu, si tumekubaliana tunafunga wote sasa? Nakaza swaumu, nakaza swaumu. Ni wewe au ni mwingine? Nisikilize. Huyu Mungu ambaye tunamtaja habari zake ni Mungu anayetunza maagano. Akiahidi kitu anatekeleza. Mgogoro huko kwetu sisi. Sisi ni wazuri wa kuahidi, hakuna utekelezaji. Ibrahimu anamuona huyu Mungu, anaendelea kufundishwa. Anafika mpaka miaka ya kutosha, mke wake miaka ya kutosha, malaika wanamtembelea. Mmoja wapo alikuwa ni Mungu mwenyewe. Mna habari hiyo? Mna habari hiyo? Unajua katika waliotembelea siku ile, mmoja wapo alikuwa ni Mungu mwenyewe. Na ndiye alikuwa anaongea ongea sana. Ndiye amekaa naye pale, sema Ibrahimu, yuko wapi Sara mkeo? Akasema yuko hapo. Akasema mwambie ujumbe ufike, mwakani majira kama haya nitakuja na Sara atakupatia mtoto. Sikiliza, nisikilize vizuri. Mwakani majira kama nitakuja. Mama huko akacheka, kuna kicheko cha kina mama cha dharau kabisa, ile ya kucheka mpaka anaitikia he. Alafu anaambiwa Sara, Umecheka sasa? Hamna. Sijacheka. Yaani alikuwa anacheka anasema hivi, hawa vijana wanaoongea na Ibrahimu wanajua kwamba nina miaka mingapi hapa nilipo? Nataka nikwambie kitu kikusaidie kwenye maisha yako. Stop. Fungua masikio yako nisikilize. Mna habari kitendo cha Sara cha kutilia mashaka maneno ya Mungu kilichelewesha muujiza. Hujanisikia vizuri? Kuna watu mko hapa, muujiza wako umechelewa kwa sababu ya matamshi yako ya mashaka. Ukitaka ujue muujiza ulichelewa, ahadi ya Mungu ilikuwa inakuja, si ndio hivyo eh? Lakini ukitaka ujue muujiza ulichelewa, ilifikia kiwango mzee Ibrahimu mwenyewe akangoja, mimba haikamati na mama hayuko vizuri. Mwisho mama akamwambia kuna mjakazi yuko hapa, azaliwe mtoto atakuwa wa kwangu. Mama mwenyewe kwa ruhusa yake amengoja mpaka amechoka kabisa. Ilibidi Ibrahimu amrudie Mungu tena. Mungu akamwambia Ibrahimu, nilisema mimi nitakuja na nikija Sara atapata mtoto, sikusema huyu. Na kuomba uliyeko hapa, hili somo likusaidie katika maisha yako. Mdomo wako umekuponza, badilika kuanzia leo. Najua kuna mtu yuko hapa ananitazama, mwingine mtandaoni ananiangalia. Madaktari wamekuambia una kansa na utakufa. Nisikilize, kama utaamini cha madaktari kitatokea, ila kama utaamini cha Mungu hufi. Sikia, kuna mzee mmoja anaitwa Zekaria. Mzee Zekaria alikuwa ni mzee ambaye alikuwa anamheshimu sana, tena alikuwa ni mtakatifu wa Mungu kabisa. Anaingia kuendesha ibada, anakutana na nguvu ya huyu Mungu. Wakati anaendesha ibada tu pale ndani, shap, akashangaa Gabrieli huyo pu. Na zama hizo kama wewe ni kuhani, ukikutana na malaika ni ama zako ama zake, wakutoe maiti au utoke umebarikiwa. Ingekuwa ni wewe unafanyaje? Ile aliposhangaa tu akaanza kuogopa, akamwambia usiogope, nimekuja kukupa taarifa. Taarifa gani? Mkeo Elizabeth atashika mimba. Mzee akamwangalia malaika na akamwambia, malaika, uko serious? Unajua umri wa yule mama? Ni mzee, ni mzee, ni mzee. Sikia majibu ya malaika. Mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu. Lugha rahisi, bishana na malaika wote, usimbishie Gabrieli. Waulize Waislamu wanamuita Jibril alayhi salam. Habishiwi Jibril. Sasa una mpango gani Jibril? Anasema nina mpango huu. Kwa kuwa umetilia mashaka ya maneno, una tatizo wewe, na hisi utavuruga muujiza na kuchelewesha na kupiga mdomo, unakuwa bubu, hutaongea hadi muujiza utokee. Ndume inatoka nje, watu wamesubiria. Mzee vipi huko ndani huko? Mzee vipi, nini kimetokea? Kasomeni kile kisa vizuri. Biblia inasema wakajua kwamba ameona maono. Tuambie mzee, ibada imeendaje? Hadi mtoto alipozaliwa. Nataka unisikilize. Mungu tunayemuongelea habari zake hapa, jina lake anaitwa Yahwe. Haleluya. Hao wengine wote wapatie majina yao, lakini huyu anaitwa Yahwe. Ukisikia amri 10 za Mungu zinasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, ni hili ambalo nimelisema. Sio kusema Mungu eti hiyo ni dhambi. Hapana, hata tumbo li Mungu. Jina ambalo umekatazwa kulitaja ni Yahwe. Ndio maana hata katika nyimbo, waimbaji mkitunga nyimbo mnashauriwa hilo jina msiliweke kwenye chorus, kwa sababu chorus ina marudio, utakuwa unalisema kwa kurudia rudia. Anasema usilitaje bure. Anasema kwa sababu Mungu hata kuhesabia kwamba huna hatia ukilirudia rudia hilo jina. Hata mimi nimelitaja hapa kwa sababu nafundishia, siwezi kulisema sema ovyo.
Kwa nini silisemi ovyo? Nina sababu, na leo nataka nikwambie uzisikie. Waisraeli wakiwa kwa mimbarani wakisoma jina la Mungu, wakilikuta hilo jina la Yahwe, hasomi hilo jina, anasema Adonai. Ukisikia amesema Adonai, unajua amekutana nalo huyo. Unaweza ukasema, pastor, kwani nikilisema hilo jina kuna shida gani? Nisikilize hapa nikwambie. Hili jina ni kuu sana kiasi kwamba Mungu mwenyewe hakuwahi kulifunua ovyo, aliliacha mpaka wakati wa Musa. Wakati wa Ibrahimu aliulizwa, wewe ni Mungu unaitwa nani? Anasema naitwa El. Anapotaja uumbaji anasema Elohim. Hizi ni sifa zake tu. Aliyekuja kumbana mpaka akalisema hili jina ni Musa. Na Musa alikuwa na sababu. Musa sababu yake ni ipi? Anakuta kichaka kinawaka, hakiteketei. Anasikia sauti inamwambia, mimi ni Mungu wa Ibrahim baba yako. Musa bila woga akambana, akamwambia nataka uniambie jina lako, maana Mungu gani ambaye umewaacha watu wako wameteseka miaka yote, wako utumwani, wamehangaika, wameumia, alafu unaniambia una nguvu? Sielewi nguvu yako. Anasema nenda ukawaokoe watu wangu. Anasema siendi. Nyie mnajua kisa vizuri. Ndume iligoma, ingiza mkono wako kifuani, akaingiza. Toa, akatoa. Una nini? Una ukoma. Nenda. Sasa siendi. Rudisha tena, akarudisha, akatoa. Rudisha tena, umepona. Ondoka. Sema siondoki. Maana ili ni kujua kwamba wewe ni Mungu, usinitishie kwa vimiujiza ujiza vya dakika mbili vya kuingiza ndani mkono, unakuwa na ukoma na utoa ukoma unapona, eti niende. Uliwaacha watu wako wewe, siondoki. Mwisho ni miujiza mingi mnaijua, nataka niongee wa mwisho. Akaambia sasa Musa, tumalize matatizo. Una nini mkononi? Anasema nina fimbo. Ipige chini. Akapiga. Ila anapiga tu fimbo chini, ikawa nyoka. Shika mkia, akashika. Ikarudi fimbo kijiko. Akasema nenda. Akasema sasa katika miujiza yote uliyofanya huu nimekuelewa. Ila wale watu nawajua ni wabishi. Umewahi kuongoza watu wabishi? Unamwambia hiki ni kijiko, anakuambia ni jembe. Azia Mungu, wale watu nawaelewa. Miujiza umetenda, nimekuelewa nguvu zako, sasa nakuelewa. Nataka tufike mwisho Mungu, tutengeneze hitimisho, safari niondoke. Ila wale watu nawaelewa, wana tabia moja. Ukiwaambia kitu lazima wakubishie. Na hii wataniuliza jina lako ni nani? Akasema nenda ukawaambie Mungu wa Ibrahim. Akaambia huo mchezo haupo. Wanajua hiyo habari lakini hawajaona matokeo. Tatizo langu ni jina lako. Hivi wewe unaitwa nani? Unajua maana yake ni nini? Kuna miungu wengi sana na wanakuja kwa staili hii hii. Nitajie jina lako tuelewane. Anasema hili jina sijawahi kuambia watu, ila naanza na wewe. Ninaitwa mimi niko ambaye niko. Maana yake Yahwe. Hili jina hata hivi nilivyolitaja hivi, Mungu anaposema usilitaje bure ni kwa sababu hivi ndivyo alisema hapa. Ungefunguliwa macho yako ya kiroho ukaona malaika walioko hapa, ungewakuta wote hivi ninavyolitaja wameshuka hadi chini wakisujudu kwa sababu ya hilo jina. Ndio maana Mungu anasema usifikiri sitakuhesabia hatia, maana mmeweka kwenye nyimbo zenu, mnalirudia kwenye fungu la kwanza, mmerudia kwenye korasi, mmerudia. Malaika wangu wanapiga, wanasujudu mara ngapi kwa ajili ya nyimbo zenu hizo ambazo mnataja tu ovyo ovyo. Ni jina kuu kuliko majina yote. Anaposema jina langu ni mimi niko ambaye niko, nitakuwa vile nitakavyokuwa, anamaanisha hivi. Miungu wengine wote walipewa madaraka yao. Kuna mungu wa maji, kuna mungu sijui wa anga, kuna mungu wa mazao, kuna mungu wa uzazi, kuna mungu wa mvua, sijui kuna mungu wa nini. Hao waligawanya, lakini hawapo. Wa ukweli aliyeumba mbingu na nchi ni mimi, na kabla yangu hakuwepo Mungu, na baada yangu hatakuwepo Mungu. Kwa lugha rahisi, nitaingilia mambo yako kwa Kwa wakati wake. Naomba usimame sasa napokwenda kuhitimisha somo ambalo linasema Mungu yupi. Nitazame vizuri na akili yako ya rohoni ifunguliwe ili uelewe sentensi hii. Mungu tunayemtumikia sisi ni Mungu ambaye tutamheshimu, tutampenda, tutamwabudu katika hali zote. Haleluya. Unajua wakati Eliya anasema na ijulikane leo, ni kwa sababu Waisraeli walimtukuza Mungu Baal ya kwamba ndiye mleta mvua. Mungu akasema nitagomesha mvua tuone. Sasa nataka nikwambie ugomvi ulioko kati ya Mungu na shetani kuhusu wewe unanitazama, wewe uliyeko hapa, ni huu. Mungu anadai ya kwamba wewe ni mtu wake, ni shahidi. Haleluya. Mungu anasema nina shahidi wangu yuko duniani, ananijua jinsi nilivyo, ananipenda katika hali zote. Ndipo shetani mshtaki anajibu, anamwambia Mungu, si kweli, si kweli. Wewe unaheshimiwa na watu kwa sababu ya ubabe wako, kwa sababu ya nguvu zako. Na wewe Mungu una tabia ya kuwahonga watu vitu ndipo wakuheshimu. Nisikilize vizuri. Ndio maana watu hawa wanakuheshimu kwa sababu umewabariki. Mnakumbuka shtaka la shetani kwa Mungu dhidi ya Ayubu? Anasema, kwani huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Anasema umemzunguka kila mahali. Ina maana shetani kila akijaribu kugusa mali za Ayubu alikuta zimewekewa moto. Na mimi nakuuliza, siku Mungu akiondoa ulinzi katika mali zako, je, utaendelea kumwabudu? Usinijibu ndio hapana, maana mpaka sasa hivi hujui. Siku ambapo Mungu ataruhusu adui zako wakushambulie mpaka ufukuzwe kazi, je, bado utaenda kanisani? Ndipo Mungu akamwambia Shetani, nimekuruhusu, nenda kaguse mali zake. Laiti ungelijua ya kwamba baadhi ya changamoto unazozipitia ni kwa sababu Mungu amekutangaza kwamba wewe ni rafiki yake. Na kuna saa Mungu kabisa anaongea kabisa kwa ujasiri, anamwambia Shetani, ninamjua, namjua, namjua mzee Mabuba, namjua. Anasema unamjuaje? Nenda kamfanyia unachomfanyia, hata kama umtendee kitu gani, hawezi kuniacha. Ndipo Shetani anasema ninakwenda sasa, nitamfanyia vitu kiasi kwamba atakukataa. Nisikilize wewe, unapoenda kwa waganga unamwaibisha Mungu. Ile ukifunga safari unaenda, unasikia shetani pale alipo anasema kabisa, Mungu umeona, si nilikwambia? Amelala njaa siku tatu, anakwenda kupiga ramli. Ndipo akiongea hivyo, malaika wote wanashusha mabawa yao kwa aibu, wakikuona umeenda kwa mganga, umekalia kigoda. Mganga anakuambia vua koti na masters yako yote hiyo, wewe unavua koti. Mganga anakuambia vua na shati, unavua shati. Mganga anakuambia vua na singlet, unavua na singlet. Malaika wako hapo wanaangalia. Shetani anashangilia, anasema unaona, si nilikwambia huyu ukimtikisa tu kidogo mshahara ukipunguzwa tu, mtu kama wewe eti unaanza kupigwa chale. Najua kuna mtu ananitazama anasema, mchungaji, nimefanya yote haya unayoyasema, sasa nifanyeje? Mungu anasema tubuni mrejee. Leo ni siku ya ungamo. Leo ni siku ya toba. Leo ni siku ya kumwambia Mungu, nimekudhalilisha vya kutosha, sasa nisamehe, ninaanza upya. Haleluya. Sitaki kujua ni kitu gani, maana hata ukiniambia haitanisaidia. Lakini inawezekana uko hapa unasema, mchungaji, unavyoongea namna hii, ninajua njia zote nilizopita, najisikia hatia. Nahitaji huyu Mungu wa kweli nimrudie tena, anioshe, nianze upya. Kama hili ni ombi lako, naomba upige hatua kuja hapa mbele.
Kama unasema nahitaji kuanza upya, piga hatua uje hapa mbele. Tuna maombi rasmi kwa ajili yako. Nitwae hivi nilivyo, umemwaga damu yako, nawe ulivyo niita Bwana Yesu sasa naja. Hivi nilivyo sioni, hivi nilivyo si kamwe furaha moyoni, amoyo daima ni mashakani, shakani Bwana Yesu sasa naja. Rafiki yangu uliyekuja hapa mbele na wale ambao wanafuatilia kwa mbali kwa njia ya mtandao, nataka niwaambie habari njema. Mungu tuliye naye anatunza maagano. Mojawapo ya agano lake ni hili: ajaye kwangu sitamtupa kamwe. Nisikilize vizuri. Yeye anakuosha dhambi na yeye anakupa ushindi wa dhambi. Fumba macho tunapoomba sasa, na kuachia dakika chache za kusema na yeye. Mwambie kile ambacho umemkosea, mwambie akusamehe. Acha ajitukuze katika maisha yako kwa njia anayotaka yeye. Baba yetu Mungu mtakatifu, tumpate wapi Mungu anayetujali na kutupenda kama wewe? Tumpate wapi Mungu ambaye ana nguvu kama zako? Mungu aliyeumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Rehema zako ni nyingi, ndio maana hatuangamii. Ungetuhesabia sawa sana makosa yetu, nani angeweza kusimama? Tunakuja kwako mchana wa leo, kila mmoja aliyesimama mpatie msamaha wa dhambi. Na unapotusamehe namna hii, tuoshe kwa damu ya Yesu. Tumekutambua, kabla yako hakuna Mungu, baada yako hatakuwepo, utadumu milele, maana huna mwanzo wala mwisho. Kuna mahali tulikengeuka tukaenda mbali na wewe, leo tunarudi. Mtazame mama yule, mtazame kijana yule, mtazame mzee yule, mtazame mtoto yule anayepitia ugumu katika maisha. Ameomba sana na kusihi, anapojisikia kuishiwa na nguvu, mpe nguvu upya. Jibu maombi yake kama ulivyojibu maombi ya Ibrahim, kama ulivyojibu maombi ya Eliya, jibu maombi. Ninajua kuna wengine maombi yao ni kama ya Danieli, itabidi wasubiri siku 21. Wafundishe kusubiri, wape uvumilivu, kwa sababu majibu yao tayari yapo. Ni kwa sababu tu ile malaika wakati analeta amezuiliwa na mfalme wa anga, lakini Mikaeli anakuja ili kuondoa kizuizi na majibu yanawafikia watoto wako. Kuna mtoto wako alikengeuka akaenda mbali hadi kuabudu miungu mingine, na yeye amerudi. Mpokee tena.
Vitu vyote alivyovifanya, ibada alizofanya, matendo machafu aliyofanya, Baba muoshe. Anapoanza upya, mtimizie ahadi uliyoahidi ya kwamba watakaomngojea Bwana watapata nguvu mpya kama tai. Ninakutukuza maana wagonjwa waliofika hapa leo kwa dakika hii wanapokea uponyaji sasa. Watatoka wakiwa wamepona kabisa. Asante maana umetenda. Watakapoanza juma jipya la kazi ifikapo Jumapili, bariki kazi zao. Kila atakayefanya kazi apokee baraka. Na siku ya Sabato ikifika, wakumbushe kuleta zaka na sadaka. Asante maana tumekutambua Mungu uliyeko, utakayekuweko, unayeingilia mambo yetu kwa wakati. Hujui kuwahi wala kuchelewa. Tumekubali kukuabudu wewe. Jina lako ni Yahweh. Asante maana umetenda na utatenda. Kwa jina lako la thamani, jina la Yesu Kristo, tunaomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki sana.